Niambie Be Free, kwa kweli Pasaka huwa ina umuhimu gani na unaelezeaje kwa ujumla?
Ni kiimani ni siku kubwa ambayo siku inaashiria ama inasema kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini katika nyumba niliyolelewa, tamaduni niliyokulia, ni siku kubwa, mnakuwa pamoja, kuna mkesha. Mamangu mimi ni kiongozi wa kanisani, kwa hiyo kunakuwa kuna namna fulani, alafu sasa hivi tunaishi pamoja na nini, kwa hiyo kuna namna fulani mnakuwa pamoja na nini. Kwa hivyo kuna practices fulani, Ijumaa Kuu hamna kula nyama, na Jumatano majivu, mama ataenda matawi sio na nini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni utamaduni ambao nimekuwa nao na pia vile vile kuwa pamoja kama hivi ni it's a blessing. Yeah, napenda sana togetherness, watu kuwa pamoja, kujumuika kama hivi ni jambo la kushukuru Mungu.
Sawa, nice, vizuri bwana.
Yeah.
Mimi naomba tutoe pongezi kwa TMA, Tanzania Music Award. Mama amepiga mwingi sana.
Yeah.
Nowadays kuna tuzo, lakini kumekuwa kuna kasoro nyingi sana ambazo kuna baadhi ya wasanii wanaenda public katika mitandao ya kijamii kutoa baadhi ya dosari. Kwako wewe kama mdau wa muziki na mwanamuziki nguli kabisa, ni sawa kwa wasanii kutoa kasoro ya tuzo hadharani akati kuna nafasi ya kuweza kuwafuata wanakamati walioandaa nominees?
Mimi kwa mtazamo wangu, ujue sawa, tuzo ni kitu kizuri sana, kinaongeza chachu, lakini wewe kama mwanamuziki au msanii usitoe power yako kwenye kitu chochote, iwe ni tuzo, iwe ni shows, iwe ni rotation kwenye radio, iwe ni attention. Usitoe power yako ukaipa kwenye kitu kingine chochote kile, kiwe kitu chochote. Kwa hiyo naweza kuona watu wamekasirika, wengine wamepanic, wamefanya nini. Sasa kwa nini una panic? Unajua, kwa sababu kama wewe umepewa kipaji ama umepewa talanta fulani ambayo jukumu lako ni kuishare kwa dunia, vitu vyote vitakavyokuja huko mbele havitakiwi kuwa na nguvu kubwa sana ya kukutoa wewe kwenye mlengo mkuu. Watu wametoka kwenye maisha ya chini kabisa, wengine walikuwa hawawezi hata kujimudu wenyewe, lakini umefika mahali unaweza kusaidia hata familia yako, unaweza kutengeneza ajira. Kwa nini unachanganyikiwa na sisemi kama tuzo ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa, lakini kwa nini ikutoe kwenye focus? Kwa hiyo ni jambo la kushukuru ukiweza kuwa recognized, ukaonekana, jambo la kushukuru. Usipoonekana basi zipo namna nyingi sana za kuonekana, unajua, na za kufikisha ile kipaji chako ambacho unacho, kukifikisha kwa walengo wako.